Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Tugeza Online? Leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma pamoja na dada yetu Kajala Masanja. Ustaz Juma na Msoma anaendelea pia naye kusisitiza na kuandika jumbe tofauti ambazo zinamhusu Kajala, kwa sababu ni kitu ambacho kwa sasa hivi kina trend sana. Kila mtu, watu wengi wanajaribu kuongelea haya mahusiano, kila mtu anaongea la kwake. Kuna watu wanasema kwamba Kajala amefanya vizuri kujitoa kwa mwanaume ambaye ni mtu ambaye anapenda wanawake sana. Wengine wanasema kwamba wewe umejitoa kwa mwanaume ambaye anakupa pesa, amekuthamini, anakujali. Kila mtu anaongea la kwake by the way, lakini mashabiki wa Harmonize wanasema kwamba bora tu uondoke kwa sababu ulikuwa unasababisha maendeleo yanafeli kwa ndugu yetu Harmonize, kwa sababu pesa ambayo anaipata ulikuwa unapewa wewe, na badala ya kuwekeza kwenye mziki na kutumia muda wake mwingi Harmonize kuinvest, yeye alikuwa anawekeza kwenu, Kajala pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula. Sasa hicho kitu kwa mashabiki wa Harmonize wao wanafurahia sana mwanamke huyu kuondoka. Sasa Ustaz Juma na Msoma amekuja kumpost Kajala hapa kwenye page yake ya Instagram. Anamuonea huruma sana kwamba amepoteza mwelekeo kwa sasa hivi, amekuwa ni mtu ambaye hana direction, yupo yupo tu yani kifupi. Akishatoka kule South Africa ambako kaenda, yeye si na Paula wameenda kule South Africa, atakuja kuanza kulialia sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi anajiona ipo imara, lakini akishapigwa dolo akiwa na pesa basi atalia. Lakini mimi naamini pia mwanamke yule hawezi kukaa kwa Harmonize kwa muda wote ule afu hakuna kitu ambacho alikuwa anakivuna. Kwa maana yake kuna pesa labda alikuwa anaichukua akiwa ameplan kwamba nikishafikisha pesa fulani au kiasi fulani cha pesa mimi najikataa, kwa sababu mwanaume haeleweki. Muona huyu mwanaume mimi simuelewi kabisa. Sasa Ustaz Juma kamposti Kajala na kusema kwamba maskini Kajala kapoteza mwelekeo kabisa. Inasikitisha sana jamani. Halafu Mungu alivyo ajabu, Kajala alijua watu watamlaumu Harmonize, lakini watu wameujua ukweli wote, lawama zimemwangukia yeye mwenyewe. Kajala alijua angeweza kumhujumu Harmonize, lakini Mungu kafanya kinyume chake. Sasa kapoteza watu, kapoteza marafiki, kapoteza sehemu nzuri aliyokuwepo. Da, Kajala kwa kweli sikutegemea haya mambo ya kukute, ila pole sana Kajala. Kwamba Ustaz Juma anakuambia yeye alifikiria ni kama vile mwanzoni ilivyokuwa kwa Harmonize. Harmonize baada ya kuwa ameachana mara ya kwanza, zikavulishwa na video zile za utupu, utupu wa Harmonize ukaonekana, watu wakaanza kumcheka Harmonize kwa sababu anataka kutembea na Paula pamoja na Kajala kwa wakati mmoja. Watu wengi wakamshambulia sana Harmonize, wakasema kwamba tabia sio nzuri, mwanaume gani unakuwa na tabia za ajabu ajabu kama hizo. Watu wengi hawakupendezwa na kile kitu, lakini this time around mambo yamemgeukia Kajala. Kajala badala ya kumshambuliwa Harmonize anashambuliwa yeye. Kwa Ustaz Juma na Msoma anafurahia sana hicho kitendo. Kwa sababu kwamba yani we mzee kama mpuzi mpuzi tu huna akili, halafu anakimbilia mtandaoni kujitetea Kajala. Ila anyway, acha tuone hizi drama zinaishia wapi. Wasema wacha akateseke, anadhani daa hii anaweza akapata mtu ampe maisha kama alikuwa anapata kwa Harmonize. Mtu mwenyewe kashazeeka, alikuwa anampotezea muda tu mdogo wetu. Mjini hajajua kulikuwa na njaa, anadhani anaweza kuendelea kushinda gym na maisha yakaenda. Walimchuna sana Harmonize. Imagine hadi mtoto kafunguliwa biashara, alizani ataliliwa kama kipindi kile. Mimi maombi yangu Harmonize asiteteleke kabisa, wala kumnyenyekea huyu mwanamke, aachane naye ili ajue maisha sio kitu cha kufanya drama. Kajala amekurupuka sana, hata kama akampa mtu mimba yeye inamuuma nini? Hadi Mfalme Daudi alishachepukaga, lakini mkewe hakuleta maringo, akatulia tu. Sasa Harmonize ni nani asichepuke? Kisa tu kambebesha mimba mwanamke mwingine, halafu eti naona kuja kumind. Una mind kitu gani? Harmonize ni mwanaume bana, kwa lazima abadilishe raza. Watu wana mambo kwamba kwa ukiwa mwanaume lazima ubadilishe raza. Kweli sidhani kama ni utaratibu huo kwamba ukiwa mwanaume lazima ubadilishe raza. Kuna wengine pia ambao wanatulia kwenye familia zao na hawataki kutoka nje ya ndoa. Basi kwamba sijapenda hivi mastaa, mbona hawakui kwa umri walionao, ilibidi avumilie. Harmonize alimpa heshima yake kama mwanamke, akajaribu kumpendezesha, akampatia pesa, akamnunulia renji.
watu tukafurahia. Leo hii eti anajifanya kuja mtandaoni kumdhalilisha, na mwamba yuko bize, mwamba yuko bize na kazi tu. Wasema nilijua tu huyu mwanamke si mwolewaji na wala si mjengaji. Kwanza alipoisambaza ile Konde Gang, nilijua ni mwanamke mpambanaji, anaenda kuipambania familia, yani wanataka kujitafuta ili wasimame, lakini wapi. Bila shaka ye pia atakuja kujutia baadaye. Amekuja tu Konde Gang, wasanii wote wameisha. Angela ameondoka, Kili ameondoka, Chidi ameondoka, Country Wizzy ameondoka. Yani Konde Gang imeisha, haina wasanii tena, ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Halafu anatuletea malingo. Harmonize, mimi nakuomba wala usiteteleke kabisa. Cha msingi wewe pambana tu kujenga maisha yako na wala usiteteleke, na sisi tupo nyuma yako. Mimi nakupenda sana na kuappreciate mzee baba. Pambana tu kuinua life lako kwa sasa. Wanasema kwamba tapeli mama huyu jamani, yeye na mwanaye ni matapeli. Wanafanya mapenzi na mwanaume mmoja, halafu lengo lao ni kumtapeli pesa. Tumeshawajua. Wananzengo husema wanawake wenye mauo makubwa akili huwa hawana, maana makalio yao ndio yamebeba akili zao, na wanaamini kwamba makalio ndio kila kitu. Wanasema kwamba Makonde kashtuka kama alivyoshtuka Rayvanny kwa Paula. Yaani wale watu ni matapeli. Rayvanny alimlipia mtoto ada akaenda kumsomesha Uturuki. Mwisho wa siku kumbe mtoto ameenda kudanga tu kule Uturuki. Amerudi wala hana chochote. Anatuambia kwamba eti anasoma online. Hii familia ni matapeli, wamejifunza kutapeli wote, mama na mtoto. Da, kama Paula alipopelekwa kwenda kusoma na Rayvanny huko Takei, kumbe alikuwa ameenda kudanga tu, na pesa wakawa nakula yeye na mamake. Kwa hiyo amefikia hatua akarudi, hata hatujui kwa nini alirudi, sababu ni zipi, lakini ukimuuliza si Paula anakuambia anasoma online, maana yake anasoma mtandaoni. Umeona, kwa mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Kwa hiyo kina Baba Levo wanapomuita Kajala ni tapeli, wanasema kwamba wanamaanisha kweli huyu mwanamke ni tapeli. Wasema huyu bibi ni lijinga sana, acha tu lisepe, linazingua mno. Lilisaminiwa lakini alikuona thamani ya jeshi. Jeshi sasa hivi acha ishi maisha yake, atafute mwanamke mwingine, achane na haya magumegume ambayo yalishashindikana, yani hayaeleweki sehemu yoyote, hayawezi kwenda. Bora apambane kutafuta maisha yake tu. Jeshi mimi namkubali sana, utapata mwanamke ambaye ni mzuri zaidi ya huyu Nguchilo. Wewe sijui na maoni gani? Dopisha comment yako chini nimeshapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, na kuomba usisahau kusubscribe ili unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unakusema maanisha na subscribe, zitatokea alama kengele, uguse mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.